Naam, asante sana Winnie Chepkemoi, na bila shaka pia kwa kupaaza kilio cha eneo hilo Soin Sigowet, na tunatumai kwamba kilio chao kitafikia na kufikiwa na viongozi na pia washikadau hitajika. Sasa kutoka Kericho tuelekee hadi kaunti ya Meru. Sheria mpya ya miraa katika kaunti hii inalenga kuimarisha sekta, ikipanga kutumia hazina ya miraa kufadhili miradi ya jamii kama vile shule, visima na barabara za mashinani ili kusaidia wakulima na maendeleo ya kaunti. Sam Wanyoike na mchakato wa taarifa hii.
Naam, ni afueni kwa wakulima wa mmea wa miraa baada ya bunge la kaunti ya Meru kupitisha sheria mpya ya mauzo ya mmea huo na kupea wakulima wengi matumaini ya kupata faida maradufu.
Tangu miraa ianzie, this is the first time kuwa na bill inasimamia miraa, itaongea mambo ya bei, mambo ya ile pesa mkulima anafaa kupata, wale vijana wa kidogo wanatengeneza miraa ile pesa watapata. So iko na minimum price that wakati wa mvua kutakuwa na bei yake, itaongelewa na bond na wale wafanyabiashara watakuwa. Wakati wa mvua ikiisha kidogo, kama wakati kutakuwa na price ingine, na wakati wa kiangazi.
Kama tukiwa wakulima ambao tunajua miraa fund sasa iko established kwenye county government na haikuwa hapo mbeleni, ambayo itasaidia mkulima kupata madawa, kuwa na field officer ambaye atashughulikiwa na hiyo pesa aende kuwasaidia wakulima wa miraa wakati kuna shida za miraa hapa na pale. Hiyo pesa ifuatiliwe vizuri na implementiwe.
Kwanza hiyo return ndio imefanya watu wetu wakuwe maskini, sababu unakata miraa, kesho yake unaambiwa miraa ni mbaya. Kwa hivyo kwa hii bill itasaidia Msomali, itasaidia Mmeru, mkulima wa miraa, sababu kama ni kilo 100 ama kilo 1,000, utakata kilo 1,000 upatie mwenye amekupea kilo 1,000, sio zaidi ukate miraa zaidi, kesho yake ikurundie iwe hasara kwako.
Today, while miraa generates over 12 billion annually, the farmer earns the least, the small trade struggles to survive, and entire communities sink deeper into poverty. A crop that creates billionaires has left many hardworking families impoverished. This injustice must end, and it ends now.
Na bila shaka wakulima hao wametoa wito wa ushirikiano kati ya serikali ya kaunti na ile kuu ili kuhakikisha kuwa sheria hii imetekelezwa. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, eneo bunge la Igembe ya Kati, kaunti ya Meru.